Ripo TV, we made it for you.
Moja kati ya rekodi ambayo imewekwa na msanii wa kizazi kipya kutokea Konde Gangs na ni mchanga kwenye game, lakini mapinduzi aliyoyafanya ni makubwa sana ambayo watu wengi hawajategemea na wapenzi wa mziki wa WCB na wa Bongo Flava kwa ujumla. Anaitwa Ibraah. Ibraah tunafahamu siku mbili zilizopita iliachia kibao chake kinaitwa Dharau. Kibao hicho alimshirikisha boss wake ambaye ni Harmonize. Ngoma kali mpaka sasa hivi inafanya vizuri kwenye all digital platform zote. Sasa kupitia Instagram post ya Chart of Tanzania wametoa credit kwa ngoma ambazo zimesikilizwa 10 ambazo zimefanya vizuri kwenye upande wa YouTube. So bana se, ngoma ya kwanza ni Dharau. Dharau imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo imeshika kinara kwenye upande wa YouTube na kushika nafasi ya kwanza. Ngoma ya pili ni Mapozi. Tunafahamu kuwa Mapozi ni ngoma ambayo ameimba Diamond, amewashirikisha kina Mr Blue pamoja na Jay Melody. Way back zilichuana ngoma ya Mapozi na ya Da ya kwake Nandy ambaye ilifanya remix na Alikiba. Ngoma ambazo mashabiki wa mziki walikuwa wanaziletea competition kati ya Mapozi na Da. Ni kitu gani kimetokea? Nani kamzidi mwenzake kwenye viewers number na vitu vingine kama hivyo. Ubora ulikuwa ni mwingi sana katika hizo ngoma mbili, lakini this time around Mapozi imeweza kushushwa na ngoma ya Ibraah ambayo inaitwa Dharau. Ni moja kati ya ngoma ambayo imeachiwa siku mbili hizi tatu kwa Ibraah, hiyo ni kubwa sana. Kwa upande wa Insta story Ibraah ameappreciate kitu ambacho kimetokea mapinduzi, kwa sababu kumtoa Diamond Platnumz kwa namba moja, alafu ni ngoma ambayo imekaa muda mrefu trending za namba moja, kwa hiyo hiyo imechukua ni kubwa kwake. Lakini mikeka ambayo imepostiwa kwenye chat za Tanzania, ngoma 10 ambazo zimefanya vizuri ni kama zifuatazo. Ya kwanza ni ya Dharau ya Ibraah, ya pili ni Mapozi, ya tatu ni Da, na ya nne ni Away ya kwake Marioo iliyomshirikisha Harmonize, ya tano ni I Made It ya Harmonize, ya sita ni Umechelewa ya kwake Mbosso, ya saba ni Nisiulizwe Jux, ya nane Zawadi Zuchu, ya tisa Bodi ya kwake Vanilla, lakini ya 10 ni Milele ya kwake Abby Chams. Hivyo ndo vibao ambavyo vimesikilizwa sana kwenye upande wa YouTube. Komenti yako ni ipi kulinganisha na hizi takwimu ambazo zimepangiliwa? Unahisi nani anaweza kukaa namba moja ama nani ambaye hakustahiki kukaa katika nafasi ambazo zimewekwa kwenye list ya Chart of Tanzania? Mimi naitwa Riziki Bwana Libek Tengo, hii ni Ripo TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata more information. Peace.